Karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu, kufuatwa na lindi la mashaka ni hali ya kawaida katika maisha. Thibitisha kwa mujibu wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hapa tunaangazia wahusika ambao wameweza kufuatwa na lindi la mashaka. Kwanza, Asna anakosa kazi hata baada ya kuhitimu na digrii. Pia tunaona kuwa Asna anaishi katika hali ya umaskini. Tukiangazia taswira ya chumba chake, tunaona kuwa ni chumba kidogo. Mwandishi anatuambia kuwa chumba chenyewe ni kidogo na kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vile vile wakati mwingine hutumiwa kama kiti, na kwenye upembe mwingine kuna meza dogo na vyombo. Kwa hivyo kutokana na hali hii ama chumba hiki, taswira ya chumba hiki, tunaona kuwa chumba chenyewe ni kidogo na pia kinadhihirisha hali ya umaskini. Yona na Sara wanakawia kupata mtoto katika ndoa yao, jambo ambalo linawafanya wanajamii ama wanakijiji watu waweze kuwasema. Yona na Sara wanakosa mrithi. Tunajuzwa kuwa baada ya muda Mungu anawabariki na mabinti watatu, na hivyo watu wanaishia kuwasema kwa kuwa wamekosa mrithi au mtoto wa kiume. Yona anaingilia ulevi. Baada ya kukosa mtoto wa kiume, watu wanamshinikiza Yona aweze kuoa mke mwingine atakayemzalia mtoto wa kiume. Leo tunajuzwa kuwa hili halikutokea, ila unyanyapaa ulimfanya Yona kuingilia ulevi. Baada ya Yona kuingilia ulevi, tunajuzwa kuwa aliweza kuitelekeza kazi yake na kuishia kupigwa kalamu. Sara anaugua ugonjwa wa moyo kutokana na madhila anayopitia katika ndoa yake. Pia wafanyakazi wa Sara na Yona wanaacha kazi. Tunajuzwa kuwa wa kwanza anaacha kazi kwa madai kuwa kazi ni nyingi, na wa pili wanamwachisha kazi wenyewe kwa kuwa hakuwa mwaminifu. Buju anamjuza mkewe kuwa ana madeni mengi na hivyo hangeweza kumsaidia ama kumtilia pondo katika malezi, katika kulipia gharama ya Sara. Neema anapata ajali mbaya ambayo inamwacha hali mahututi. Neema anakosa pesa za kutosha za kugharamia mahitaji yake. Anasema kuwa angekuwa na pesa za kutosha angeweza kukipamba kile chumba chake. Na pia tunamwona akimwomba Bunju aweze kumtulia pondo ili waweze ama mamake aweze kumwona daktari. Wafanyakazi wanapigwa kalamu. Neema anasema kuwa makampuni yanawapunguza wafanyikazi ila kazi ni ile ile. Pia Dina anatujuza kuwa Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara kipigo cha mbwa hadi wakati mwingine inabidi Sara amwagiliwe maji ili aweze kurejesha fahamu.